Mamia ya wafuasi wa muungano wa makanisa ya Kiinjilisti tawi la Nyeri walifanya maandamano kwenye barabara za mji huu wakilalamikia kuhusu desturi hizo mpya za kudhibiti makanisa, wakitaka serikali kuzifanyia marekebisho. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Askofu Paul Wanjohi, wamelalama kuwa desturi hizo zinaathiri uhuru wa kuabudu.
Doing the altar call. We cannot preach without telling people to be converted. There is no need of preaching. We will tell them, be converted. Be converted.
Hapa Nairobi, kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki vilevile wamekosoa desturi hizo mpya zinazotaka makanisa kuwasajili wafuasi wao wote na kutotumia vipindi kwenye vyombo vya habari kuitisha hela.
Kuna tatizo fulani, na tatizo hilo ambalo tulijui kwetu sisi wengine wetu, tumeona wameweka sheria ambazo ni vigumu kuzifuatilizia. Kwa mfano, tumesema kwanza, katiba yetu inasema kuna uhuru wa kuabudu, na kama kuna uhuru wa kuabudu, kila dhehebu au dini itaabudu kulingana na maagizo yake na jinsi wanavyofanya, isipokuwa wasivunje sheria.
Wanadai kuwa kuna utaratibu wa kisheria wa kukabili wahubiri bandia ambao hutumia dini kujinufaisha.
Let the government machinery deal with the perpetrators individually. Let the government crack the whip. We want to hear those people who are all preachers and they are known. We want to see them standing on the dock.
Kwenye mahojiano na Citizen Nipashe, mwanasheria mkuu Githu Muigai hata hivyo amefafanua kuwa desturi hizo kwa vyovyote hazinuii kuingilia uhuru wa kuabudu bali kuleta utaratibu.
We are not in any way asking to interfere with doctrine, to interfere with the way the churches and the mosques and the temples operate. But we are asking to know, and I think the government of any government, any responsible government is entitled to know who are the sponsors of this church, who are the officials. When you change them, let us know. What are their PIN numbers? What are their ID numbers? Because that is what you do.
Vipengee kadhaa vya desturi hizo vimezua shutuma.
In fact, the gist of these regulations is to allow the churches to self-regulate. It is the churches who can say who is a pope, who is an archbishop, who is a pastor, who is a prophet. Government has no intention whatsoever in getting involved with that.
Kabla ya mwafaka kupatikana, huenda itaendelea kuwa nipa nikupe kati ya serikali na viongozi wa kidini kuhusu desturi hizo mpya. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.